Kuna watu wanasema astaghfirullah, Mungu atusamehe, kanywa pombe, lakini kuna watu wamesema kanywa tangawizi, kaanguka hafla tu, kaja hapa kasalimiana na watu, kwa sababu kuna watu wanasema kalala kwenye friji. Umeziona hizi friji? Kukaa hapo kwenye friji hapo hapo kadondoka chini, ninavyosikia na watu.
Ni majira ya saa 12 asubuhi katika eneo la soko la samaki Malindi visiwani Zanzibar, ambapo mfanyabiashara wa samaki Saidi Hassan Saidi maarufu Strong mwenye umri wa miaka 63 mkaazi wa Kikwajuni amekutwa amefariki dunia katika mazingira yanayosadikiwa kuhusishwa na matumizi ya pombe. Tukio hilo limezua taharuki miongoni mwa wafanyabiashara na wananchi waliokuwepo eneo hilo.
Kwa jina naitwa Zena kutoka Malindi hapa. Nauza samaki Malindi. Tukio bwana, mimi niliona kwa sababu na ofisi nyingine pale, kwa alipita kwa sababu yule mzee anatengeneza samaki kule, anapala samaki hapo. Kwa alipita asubuhi, alipofika abadilisha nguo, akawa ameenda hivi juu, karudi, aliporudi akapanda pale juu ile friji pale akawa amekaa. Kwa hiyo pale kuna mtu anapiga na story, ghafla ndo akadondoka. Alikuwa amekaa pale juu ya ile friji anapiga story, ghafla ndo akadondoka. Kwa hiyo watu pale kwa muda ule walihisi labda kalala tu vipi, wakamwangalia kwa muda muda, mbona huyu mtu kalala muda mrefu hapo, ndo kumwamsha amsha tayari.
Kwa jina naitwa Yusuf Nyange Mdungu. Tukio lilivyotokea kwa asubuhi ya leo nilivyoshuhudia mimi binafsi, 12 alfajiri kumekucha, hakuja kupambazuka vizuri kama kawaida ya watu wote hapa wanafanya kazi katika soko hili, huwa tunatoka majumbani mwetu tunakuja kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi nilipofika, mimi kama saa 12 kamili hivi kufika hapa kazini kwangu, nikaona kwanza jambo la msingi nifanye nini? Niangalie vipi vyombo vishaingia havijaingia. Kweli kuja vyombo vishaingia, lakini chombo hichi kimoja tu kilichoingia katika hapa Malindi. Katika chombo kilipoingia watu washamka amka tayari, watu washaingia. Lakini sasa katika kupita pirika zangu za kwenda kubadilisha nguo, napita hapa, mbona hapa hapa ninapopita hapa na hapa paonyeshe hapa, na namkuta mtu kalala. Mtu wenyewe tunamfahamu wa hapa hapa, anafanya kazi hapa hapa. Sasa katika pale kulala, sijajua kama kalala au kazima au kanywa pombe. Umenielewa ninavyosema? Sijajua kama kazima au kanywa pombe au kafanya hivi. Mimi najua kalala kawaida tu. Nimeenda zangu kubadilisha nguo, nimemaliza, nishaingia pwani. Sasa nafanya kazi, nishafanya kazi moja ya kubeba ndoo, narudia tena nifanye kazi ya pili, ndo nakuja kusikia hapa pana nini, pana maiti, kwamba yule mtu kashakufa. Shanifahamu kweli? Nikaona a Mungu sio Sumani, nije nishuhudie kwa macho yangu, kwa sababu yule kijana mimi mwenyewe pia namuona. Nikaja kushuhudia kwa macho yangu, namkuta mtu tayari kashafunikwa. Kwenye uchunguzi, kifo ni kifo, hata mimi mwenyewe naweza kufa muda wowote, hata wewe mwenyewe. Mungu tu kapanga. Kuna watu wanasema astaghfirullah, Mungu atusamehe, kanywa pombe, lakini kuna watu wamesema kanywa tangawizi, kaanguka hafla tu, kaja hapa kasalimiana na watu, kwa sababu kuna watu wanasema kalala kwenye friji. Umeziona hizi friji? Kukaa hapo kwenye friji hapo hapo kadondoka chini, ninavyosikia na watu, sijamuona mwenyewe, watu tu wanavyosema.
Assalamu alaikum. Jina langu naitwa Kombo Hamadi, umaarufu wa hili eneo ni Mzee Kombo. Nimepokea taarifa asubuhi baada ya kutoka msikitini, nimepigiwa simu na askari wa zamu ya usiku, baba njoo. Nikaja mwangalie kijana, tuna wasiwasi. Kaambia kijana ashakuwa marehemu. Akaniambia tufuate utaratibu gani? Nikamwambia tusubiri. Nikamtaarifu askari wa shehia, nikamtaarifu mheshimiwa sheha. Baadaye askari wa shehia nikamuomba, vipi, watu wanaangalia picha imekuwa TV. Akaniambia tumfunike, tukamfunika. Baada ya hapo nikampigia bosi wangu mkuu wa soko simu, kampa taarifa na viongozi wenzake kawapa taarifa. Baada ya hapo wakaja wahusika, askari wa jeshi la polisi, wakamchukua.
Au tukamchukua mimi na hao tukaenda mpaka hospitali. Kufika hospitali hapo, hospitali gani? Hospitali ya Lumumba. Kufika hospitali ya Lumumba, tuko kwenye defender, tukafunguliwa mlango, tukaambiwa peleka mochari. Tukaenda mochari, hakuna mtu. Baada ya kwamba tukakaa muda mrefu, tukapiga simu pale, hapana mtu. Afandi wangu akachukua hatua, tukampeleka hospitali nyingine kule Chumbuni.
Akizungumza kuhusu tukio hilo, mkuu wa soko la samaki Malindi, Juma Bungala Kifafa, amesema taarifa za awali zinaonyesha kuwa kifo hicho kinahusishwa na unywaji wa pombe kupita kiasi.
Mimi kwa majina naitwa Juma Bungala Kifafa, kwa sasa ndio mkuu wa soko na biko la samaki hapa Malindi. Na kwanza awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu alituwezesha kufika hapa tukiwa wazima wa afya na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Wananchi wapo wanaendelea na shughuli zao, taharuki haipo, wanaamini kabisa kile kinachofanyika mpango ya Mungu. Kwa hiyo nilipokea taarifa majira ya saa 12:30 kutoka kwa msaidizi wangu Mzee Kombo ambaye alinipigia simu na kunipa taarifa kama kuna maiti ipo sokoni sehemu yetu ya mtambo wa barafu, kama kuna mtu ameanguka pale. Mimi nimemuuliza kwamba je, tatizo nini? Lakini kwa hatua ya awali ni ulevi, masuala ya ulevi, katoka huko kalewa, kapiga miguu zake mbili kati ya jala, ndio sababu kubwa ni hiyo ndio sababisha.
Kwa upande wake, sheha wa eneo hilo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuwepo kwa mwili wa marehemu, huku akieleza kuwa taratibu za kisheria zinaendelea kufuatwa.
Mimi naitwa Hassan Masudi Ali, sheha wa shehia ya Malindi. Leo mnamo saa 1 kasorobo nimeletwa habari na wajumbe wangu ambao wako Funguni, kuna mtu mmoja alifariki Funguni. Mtu mwenyewe alikuwa ni mtengaji wa samaki kutoka kwenye boti kuleta kwa wachuuzi. Mtu huyo alifariki hafla, alikuwa kakaa mwenyewe, kakaa labda kachoka kapumzika, mara akazungumza akasema kishafariki. Ni mkazi wa Kikwajuni Juu, ana miaka 63. Hiyo hayo ndo maneno yangu. Fariki katika maeneo ya soko la samaki, wakati anatenga samaki katika soko la samaki kubwa Funguni, ile soko kubwa la serikali. Alikuwa na hospitali, baada ya kumpeleka hospitali kufanya uchunguzi, lakini bado ripoti hatukuipata. Familia yake anakaa Kikwajuni Juu, na familia yake tushapata habari na alipelekwa hospitali ya Lumumba.
Wananchi wametakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya matumizi holela ya vileo, huku wakisisitizwa kufuata mtindo bora wa maisha ili kuepusha madhara yanayoweza kuwasababishia vifo vya ghafla. Jina langu ni Musa Hamadi wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.